Njoo. Njoo naye. Ameachiliwa roho ya kutembea tu. Roho ya kufanyaje?
Ya kutembea.
Ya kufanyaje?
Ya kutembea.
Naona kwake imeandikwa kwamba asitulie. Asifanyaje?
Asitulie.
Na kile atakachoanzisha kitaishia wapi?
Njiani.
Anasoma?
Hasomi baba.
Anafanya nini?
Yuko kwa kaka yake mkubwa.
Anafanya nini?
Walivurugana na baba akaenda huko. Na baba naomba msaidie.
Mzee alimlaani.
Sijui baba.
Ni mara mbili imetokea.
Ndio.
Ninaona vita kati yeye na baba yake.
Ndio baba.
Sababu ninaenda katika nyumba. Hii nyumba kuna nyumba naiona ambayo ina bati kidogo ya hivi.
Ndio.
Ina bati ya namna hii.
Ndio.
Naona mlango ule mlango hujapigwa rangi. Unanisikia?
Ndio.
Naona vita kati ya watu wawili.
Ndio.
Ilikuwa mchana.
Sijajua baba, maana mimi sikuwepo nyumbani wakati wanagombana.
Alikwambia?
Sijamwambia.
Eh?
Sijamwambia.
Mligombana na baba yako?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu ninaona ukitoka ndani ya hii nyumba hapa.
Ndio.
Hii nyumba ina mlango ambao unaangalia hivi.
Ndio.
Naona ukitoka ukakimbilia huku upande wa huku.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Baba ni kweli.
Alikimbilia upande wa huku.
Ni kweli.
Lakini sasa baba yako alikuja na fimbo.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulipotoka ulitoka na panga wewe, ulikuwa na panga.
Ndio.
Baba ni kweli, hiyo aliniambia.
Eh?
Aliniambia.
Eh?
Aliniambia. Hiyo aliniambia.
Na ulikuwa unataka kumkata baba yako.
Ni kweli pia aliniambia hilo kwamba anataka kumkata. Baba mimi nikaja nikamtoa kwa akili nyumbani.
Alitaka kumkata na alimkosa kosa kumkata baba hapa.
Baba naomba msaidie.
Ninaona laana juu ya mdogo wako, ila nitampiga mpaka milele.
Naomba msaidie baba.
Kwa sababu nilimwona mtu anayetembea kama asiyekuwa na makao.
Ni kweli.
Kama asiyekuwa na nini?
Na makao.
Bado hajaanza kufanya kazi. Tafanya kazi, huyu brother atateseka sana. Mtajua tafuta tatizo ni nini? Tatizo iko hapa.
Baba naomba msaidie.
Cha kumsaidia huyo hapa. Ni wewe ambaye ni dada, mchukue, tafuta siku mchukue. Tafuta sukari, tafuta na vitu vitu. Aeke mfukoni na nini na hela kidogo. Nenda kwa muombe msamaha.
Sawa baba, nashukuru.
Umenisikia?
Ndio.
Lakini asikae tena pale nyumbani.
Sawa baba.
Asifanyaje?
Asikae tena pale nyumbani.
Atamuua kweli mzee.
Baba naomba tusaidie.
Atafanyaje? Atamuua. Hii ni mara ngapi?
Mara ya pili.
Mara ngapi?
Mara ya pili.
Ni sana tunazungumza?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hii kitu itakuja kukuletea shida. Ni kweli mzee ana shida, ni kweli. Nakubali. Lakini sasa hatupambani hivyo. Ni baba yako tu. Ni kweli ana shida. Ni kweli, sio uongo. Mzee ana shida. Lakini haitaki kupambana hivyo, ni baba yako.
Saidie baba.
Baba nilishaongea mara nyingi na nikamwambia njoo tuende kwa baba huku. Hivi leo ni amekubali, ni neema.
Ni kweli mzee ana shida, sikatai. Mzee kweli ana shida.
Ndio baba.
Mzee, kitu ambacho kinakupa hasira ni hichi hapa. Mzee yeye hayupo nyumbani, hahusikii na mambo ya nyumbani, lakini kinachokuja nyumbani kama ni mazao, huyu mzee anakuja anachukua anapeleka.
Ni kweli baba.
Ndicho kinachokupa hasira.
Ndio baba.
Kwamba sisi tunatafuta, alafu mzee anakuja tu kirahisi anachukua.
Ni kweli baba.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Eh?
Ni kweli unachokizungumza ni kweli, na kuna vitu aliviacha nyumbani. Kisa cha kushika panga yeye ni kwamba baba amenyang'anya hivyo vitu vyake.
Amenyang'anya vitu vyake.
Ndio.
Baba kweli anakosea, sikatai. Umenisikia? Sio kwamba namtetea mzee, lakini sasa yule ni baba tu. Yule ni nani?
Baba.
Ni baba, hawezi kupigana naye. Ni baba yako mzazi. Ili kuweza kuwa salama, kaa naye mbali. Umeshakuwa mkubwa, kaa mbali. Yule ni baba yako tu. Yule ni nani?
Babangu.
Yule ni nani?
Baba.
Yeye amekuzaa. Unanisikia?
Ndio.
Tafuta njia kwenda kumwomba msamaha. Na mimi naitoa hiyo laana juu yake. Ila cha msingi asikae tena nyumbani.
Sawa baba.
Atammaliza mzee. Ana hasira isiyokuwa kawaida na mzee. Kwa sababu kuna siku kuna siku uliacha kulala.
Ndio.
Ukapanga leo na mmaliza mzee.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa bahati nzuri na huyo mzee siku ya hajaja.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulipanga siku ya kumaliza mzee. Kwa bahati nzuri mzee naye siku hiyo akaa hajaja. Ulikuwa ulali, uko unaenda unarudi unatoka, unarudi unajifanya kama unataka kukojoa.
Ndio baba. Kweli.
Eh?
Kweli.
Na hicho na kifaa ulikuwa umeweka hapa.
Ndio.
Ni kweli baba, hata baba alishasema kwamba naona vijana sasa hivi wanataka kunipiga.
Ninakuomba jambo hili moja, ni baba yako mzazi tu yule.
Ndio.
Ni nani?
Babangu mzazi.
Nani?
Babangu mzazi.
Na utakuja kuwa baba.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kimbia laana baba yako. Nenda kamwombe msamaha, ndio majibu yake.
Sawa baba. Amina baba.
Baba akishatamka neno lolote, naomba asikae tena pale, aende kwa kaka, aende apambane huko mbele kwa mbele. Yaani chote alichokekeza, naomba asiangalie tena nyuma.
Sawa baba. Sawa baba.
Akikaa atamaliza mzee. Hata kama mkienda kusema atakaa vizuri, lakini baada ya muda, kwa sababu bado moyo wake una kisasi.
Sawa baba, nashukuru.
Umeelewa?
Ndio.
Umenisikia vizuri?
Ndio baba.
Leta mkono wako. Ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Ndio mara ya kwanza leo.
Ndio baba.
Ndio.
Mungu akurehemu. Akuondolee laana ya baba yako, akupatanishe na baba yako. Angalia, majibu sio maombi. Majibu akaombe msamaha.
Sawa baba.
Alafu mzee atamke neno, jipendekezeni tu, jishusheni. Umesikia?
Sawa baba.
Jishusheni, amalizane na mzee, apite na mia. Sawa?
Sawa baba.
Akapambana na maisha yake.
Sawa baba.